Karibu mama, niko na mdosi yangu hapa, hii kwa simu hapa. Mnataka msalimiwe na Riggy G? Mnataka kusalimiwa na Riggy G? Unajua Riggy G kesho ako na kesi na mumweke kwa maombi. Kesho unajua tumewekwa kwa mateso, tumepitishwa kwa moto kwa sababu ya Riggy G kusimama na sisi watu ya mlima, ati tukafukuzwa kutoka kwa serikali kwa sababu Riggy G anapenda watu ya Embu. Na hii maendeleo yote unaona huku, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kusema Waembu wapewe. Leo makane maveni bai. Huyo mzee ni wa heshima ama si wa heshima? Tumuinue tusimuinue? Mtamushikilia akiitisha urais? Wangapi watashikilia Riggy G akiitisha urais? Rais? Mimi niko na Riggy G hapa kwa simu, Your Excellency. Tuko hapa katika Kairore, katika uwanja wa Kairore, na Your Excellency tuko hapa na karibu watu sasa wamefika 10,000. Hawa watu wote ni watu yako, na Your Excellency nataka uwasalimie.
Kairore oye! Kairore oye! Andũ a Kairore mũrĩ aro, mũrĩ aro rĩngĩ, mũrĩ ega andũ aitũ. Asanteni sana watu ya Kairore. Mheshimiwa Mukunji kijana wangu ameniambia mumekutana kwa sababu ya kusaidia watoto na basari ndio wasome. Namwambia mheshimiwa pongezi. Pia nimeambiwa mnapewa kompyuta ndio watoto wetu waweze kusoma mambo ya teknolojia. Mheshimiwa, pongezi vile nachunga watu wangu, watu wa Kairore, watu wa Manyatta, ninawapenda sana na mimi nawafikiria kila siku, ninawaombea. Na mimi ulijua nikiwa ofisini nilisukuma sana maneno ya kahawa na majani chai nipate bei nzuri. Unajua tulipata matatizo hapo mbele kwa sababu ya kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mto tukaambiwa tushuke. Sasa tumeerevuka, tumejipanga vizuri, tumetengeneza gari letu la DCP, gari yetu ya mlima ya kutafuta uongozi na kuchunga serikali hapo mbele. Mimi nafurahi sana na huyu kijana Gitonga Mukunji, ni kijana shupavu, ni kiongozi mwanaume kamili ambaye hauzii uoga na hawezi nunua. Mimi naomba muunge yeye mkono, anataka kuwe gavana wa Embu, aendeleshe maendeleo na achunge mali yenu. Mimi namuomba mumuombee na muunge yeye mkono akuwe gavana wa Embu, kwa sababu hata kama ni kijana mdogo, ako na bidii, ako na akili mingi na ametosha. Kwa hivyo watu wetu wa Kairore, nimefurahi sana kuongea na nyinyi. Huyu Mukunji nimemwambia apange nikuje kusalimia nyinyi, nikuje kuona vile mnakaa, na kwa hivyo nitakuja hivi karibuni. Niguo andũ aitũ, niguo. Asanteni sana watu wa Kairore, Mungu awabariki na amlinde. Asanteni sana.
Thank you so much, Your Excellency. Watu wamefurahia kusikia sauti yako.